Ni simanzi na vilio ndivyo vilivyotawala kwa wananchi, wanafunzi na uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Dodoma katika hospitali hii kutokana na ajali iliyoua wanafunzi watatu ambao ni Fortunate Kingazi, Hana Zilimpenda na Mpeli Mahenge, huku ikiacha majeruhi 7.
Nilifika mida ya kuchelewa, lakini niliweza kukutana na ndugu zangu, wadogo zangu ambao niliwaacha mwaka wa pili. Nikaa tunaongea nao, tunafurahi, tunacheka mpaka ikafika zoezi la kula, zoezi la ukataji keki, tukawa tumetoka, kila mmoja akawa yuko na meza yake. Tulipanda watu 8 kwenye ile bajaji ninachokumbuka. Nyuma tulikaa watu 6 tuliobebana, mbele walikuwa watu 2.
Mnamo siku ya Jumamosi majira ya saa 1:30 jioni tulipokea wagonjwa ambao walifika kwetu wakiwa wamepata ajali kwenye eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho ni UDOM. Tulipokea idadi ya majeruhi 7, lakini vile vile tulipokea miili ya marehemu watatu. Majeruhi hao walianza kupatiwa huduma katika kitengo chetu cha dharura, na kwa bahati mbaya wakati wanapatiwa huduma basi kuna majeruhi mmojawapo pia alifariki wakati anapewa huduma.
Mwaka wake wa mwisho, mwaka wa tatu, na alipata ajali hiyo juzi jioni akiwa anatoka kwenye mahafali ya kidini, mahafali ya kidini. Alikuwa kwenye kundi la Kasfeta, kwamba marehemu amepata, kabla ya kufariki alikuwa amepata ajali hiyo, ameumia, yuko Benjamin Mkapa. Kwa hiyo baba alikuwa anajiandaa kuja Dodoma, akaniambia yuko stendi anatafuta usafiri pale Morogoro.
Kabla ndugu hawajafika tulifanya mawasiliano, lakini pia uongozi wa chuo uliweza kuniomba namba ya baba yake wa marehemu, nikaweza kuwapatia, na ndugu waliofika wanatokea Morogoro, ni dada pamoja na mume wake ambaye ni shemeji na makaka wengine ambao wametokea Dar es Salaam.
Naye Profesa Julius Nyahongo wa Ndaki ya Elimu amewaasa wanafunzi kujali usalama wao wanapokuwa kwenye vyombo vya usafiri na kuhakikisha wanajali usalama wao kwanza. Miili ya wanafunzi inasafirishwa hii leo kuelekea mikoa ya Morogoro, Kigoma, Mbeya ambapo ndipo walipotokea wanafunzi hao. Ndio safari ya mwisho ya vijana hao watatu waliofariki katika ajali iliyohusisha bajaji na gari katika maeneo haya ya UDOM. Nikiripoti kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma, Agnes Meso, EATV.